Je, kwa nini mama mjamzito ni muhimu kutumia dawa ambazo zinazuia athari za malaria katika kipindi cha ujauzito ambazo tunaita SP? Kama ulikuwa unajiuliza hivyo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. SP au tunaita dawa za malaria katika kipindi cha ujauzito ambazo akina mama wajawazito wanapewa mimba inapofikisha miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni, ni muhimu sana kwa mama mjamzito kupata dawa hizo. Na mama mjamzito anashauriwa kupata angalau dozi tatu katika kipindi cha ujauzito. Dawa hizi huwa zinapewa miezi mitatu ya katikati inapokuwa inaanza, lakini pia anaweza kapewa mpaka mimba inapofikisha wiki 36 au zaidi, lakini ni katika kipindi cha ujauzito, na haziruhusiwi kabisa kupewa mwanzoni mwa miezi mitatu katika kipindi cha ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu wakina mama wajawazito ni rahisi sana kuweza kupata malaria ukilinganisha na kina mama ambao si wajawazito. Na hata wakipata malaria, wengi wao huwa wanapata dalili mbaya sana za malaria ambazo zinaweza kupelekea wao kuwa na upungufu wa damu, lakini pia kupelekea ukuaji wa mtoto kuwa finyu tumboni mwao ambao tunaita intrauterine growth restriction, lakini pia wakati mwingine inaweza kupelekea mtoto kuweza kufia tumboni. Baadhi ya kina mama wanajifungua watoto ambao wamefariki, au mtoto tunakuta amezaliwa akiwa na malaria ambayo amezaliwa nayo ambayo tunaita congenital infection, ambayo inaweza kupelekea mtoto huyu kuweza kufariki muda mfupi baada ya kuweza kuzaliwa. Baadhi ya watoto huwa wanafia tumboni, lakini pia baadhi yao huwa wanazaliwa wakiwa na uzito ambao uko chini ya kilo 2.5. Baadhi ya kina mama wao huwa wanapoteza mimba yao, mimba zinaweza kuharibika. Kwa hiyo matumizi ya SP au tunaita sulfadoxine pyrimethamine katika kipindi ambacho ni stahiki kwa mama mjamzito ni muhimu sana. Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakijiuliza kwa nini unapewa dawa hizi, na dawa hizi zina madhara katika kipindi cha ujauzito. Dawa hizi hazina madhara katika kipindi cha ujauzito, ni muhimu kuweza kutumia. Ndio maana mama anapokwenda kliniki, mimba yake ikiwa imefikisha miezi mitatu ya katikati au zaidi, mama huyu anapokwenda kliniki, wale wahudumu huwa wanapatia dawa hizi vidonge vitatu ambavyo mama anakunywa pale pale, ambayo tunaita direct observed treatment. Na mama endapo kama amekunywa dawa hizi ndani ya dakika 30 akatapika, mama anatakiwa kurudia kupata dawa hizi kwa sababu ni muhimu sana kwa mama mjamzito katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo matibabu haya hayakuzuiwe kuweza kupata malaria, lakini huwa yanazuia kupata athari kubwa za malaria. Unajua kwamba mama anapokuwa amepata maambukizi ya parasite au Plasmodium species ambao wanapelekea malaria, huwa wanaweza kwenda kuzaliana kwenye kondo la nyuma na mwisho wa siku akapelekea mama akawa na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito, au akapelekea mtoto akashindwa kukua vizuri katika kipindi ambacho bado mdogo akiwa tumboni. Lakini pia wakati mwingine anaweza kapelekea mtoto kuweza kufia tumboni au mimba kuweza kuharibika. Kwa hiyo unapotumia dawa hizi zinapelekea wewe uweze kupata malaria ambayo ni ya kawaida. Na mama, hata kama umeipata dawa hizi kwa ajili ya kuzuia malaria, endapo kama umepata maambukizi ya malaria, unatakiwa kutibiwa na dawa ambazo ni husika katika kipindi cha ujauzito. Dawa ambazo nazungumzia, kwa mfano hapa Tanzania tunatumia ARU ambazo mama anaweza kutumia kwa siku 3 kulingana na maelekezo ya wahudumu wa afya jinsi watakavyomwelekeza. Lakini pia kwa kina mama ambao wamepata malaria kali sana wanaweza kutumia artesunate injection, lakini pia na dawa nyingine mbalimbali ambazo wahudumu wa afya huwa wanatoa. Kwa hiyo mama ambaye ana allergy na sulfa au mama ambaye anapata CTX au tunaita cotrimoxazole haruhusiwi kuweza kutumia sulfadoxine pyrimethamine kwa sababu ina sulfa ndani yake na mwisho wa siku inaweza ikapelekea allergy au ikasababisha reaction kwenye mwili. Kwa hiyo kwa mama ambaye anatumia CTX au kwa mama ambaye ana allergy na sulfa hatakiwi kutumia SP za malaria. Akitumia inaweza kuleta changamoto na hakuna mbadala wa dawa nyingine ya kuweza kutumia katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kama una allergy na sulfa hautakiwi uweze kutumia dawa yoyote ya kuweza kuzuia malaria. Kama kutakuwa na updates nitakuja kuleta hapa na tutajifunza pamoja. Moja ya madhara ambayo malaria inaweza kapelekea kwa mama mjamzito, jambo la kwanza kabisa inaweza kapelekea upungufu wa damu kwa mama mjamzito mwenyewe, lakini pia inaweza kapelekea mimba yake kuharibika. Wakati mwingine inaweza kapelekea mama mwenyewe kuweza kufariki kutokana na malaria ambayo ni kali. Anaweza kapata shida, changamoto mbalimbali, akapoteza fahamu, mwisho wa siku akalazwa, lakini mwisho wa siku akapotea mama akafariki. Na wakati mwingine inaweza kapelekea uchungu kabla ya wakati ambao ni uchungu wa mapema kwa baadhi ya kina mama wajawazito. Na tunajua kabisa mama unapokuwa umejifungua kabla ya wakati, mtoto anaweza kujifungua chini ya uzito na ikapelekea wewe kuweza kulazwa na kuweza kuongeza gharama katika kipindi chako cha maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umelazwa na mtoto ambaye yuko chini ya uzito, utahitaji kukaa muda mrefu kwenye intensive care unit ya watoto au tunaita NICU kwa muda mrefu sana, ili mtoto aweze kuongezeka uzito na mwisho wa siku uweze kwenda naye nyumbani akiwa salama. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya malaria kwa mama mjamzito ukilinganisha na mama ambaye si mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu mama mjamzito ni rahisi sana kuweza kupata malaria, lakini pia hata akipata malaria Anaweza asipate malaria ambayo ni ya kawaida, akapata malaria ambayo ni ile ambayo ina dalili kali ambayo tunaita severe malaria, na mwisho wa siku akahitaji matibabu ambayo ni makubwa, akalazwa hospitali na gharama nyingi sana zikaongezeka. Kwa hiyo ili kuepuka changamoto zote hizi, ni vyema kuweza kutumia dawa kwa wakati na hakikisha kwamba dawa hizi unapewa miezi mitatu ya katikati inapokuwa inaanza na miezi mitatu ya mwishoni, lakini hauruhusiwi kupewa dawa hizi au kuzitumia miezi mitatu ya mwanzoni, kwa sababu inakuwa na madhara kwa kiumbe ambacho kinaendelea kukua katika kipindi hicho cha miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Pia kwa mtoto inaweza kapelekea ukuaji wake ukawa ni finyu, ambao tunaita intrauterine growth restriction, au ukajifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito ambao chini ya kilo 2.5. Wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye ana malaria ambayo imeambukizwa kutokana na kuzaliwa kwake, ambayo tunaita congenital malaria, na mwisho wa siku mtoto huyo akaishi kwa muda mfupi akafariki. Lakini pia kuna baadhi ya watoto ambao pia huwa wanazaliwa wakiwa tayari wameshakwisha kufariki. Kwa hiyo ili kuepuka changamoto kama hizi, ni vema kuweza kupata dawa hii. Wengi wamekuwa wakiuliza dozi ni kiasi gani. Unapewa vidonge vitatu na unakunywa ukiwa kliniki. Lakini pia dawa hizi unatakiwa kupata angalau dozi tatu katika kipindi cha ujauzito, na dawa hizi huwa unapewa kila baada ya mwezi mmoja, yani kila baada ya mwezi mmoja ndio unazitumia. Dawa hizi mara nyingi unapewa tumbo likiwa halina kitu, tunaita empty stomach, na mara nyingi unaweza ukapewa dawa hizi ukatumia, endapo kama umetapika ndani ya dakika 30 kama nilivyosema mara ya kwanza, unaweza kurudia tena kuweza kuzinywa. Hasa kuna baadhi ya kina mama wanatumia folic acid kwa kiwango kikubwa sana, unakuta wanatumia folic acid ya 5 mg au zaidi. Na mara nyingi tunashauri kwamba unapotumia zile dawa za kuongeza damu au FEFO au tunaita ferrous sulfate na folic acid, ni vema kuweza kutumia FEFO ambayo ina folic acid ya 0.4 mg badala ya folic acid ambayo ina 5 mg, kwa sababu ukitumia folic acid ambayo ina 5 mg pamoja na hizi dawa, folic acid huwa inapelekea ufanyaji kazi wa SP uwe hafifu, kwa sababu zinaingiliana na mwisho wa siku inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mama mjamzito ambaye ulikuwa unatumia folic acid ya 5 mg, inabidi upunguze dozi, uendelee na FEFO ile ya kawaida ambayo folic acid yake ina 0.4 mg katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ili kuepuka changamoto zote hizi, ni vyema kuweza kutumia dawa kwa wakati na hakikisha kwamba dawa hizi unapewa miezi mitatu ya katikati inapokuwa inaanza na miezi mitatu ya mwishoni, lakini hauruhusiwi kupewa dawa hizi au kuzitumia miezi mitatu ya mwanzoni, kwa sababu inakuwa na madhara kwa kiumbe ambacho kinaendelea kukua katika kipindi hicho cha miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba dawa zipi ni hatari kwa mama mjamzito. Unakuta kuna dawa umeandikiwa na daktari au kuna dawa umeenda mwenyewe kununua tu dukani bila maelekezo ya daktari. Dawa hizo ni hatari kwa mama mjamzito. Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, unaweza ku click suggestion hapo ukasikiliza video kuhusiana na dawa hatari katika kipindi cha ujauzito. Karibu sana.